Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Mambo vipi mpenzi msikilizaji, lakini pia mtazamaji wetu popote ambapo unaendelea kutufuatilia. Kama kawaida yangu Queen of Social Media, tayari nipo hapa na story ambayo basi siku hii hapa ya leo ni kutokea kule Usafini, ambapo leo hii hapa na story ambayo inamhusu mtu mzima Mbosso Khan Mushedede huyu hapa, ambaye basi amekuja na yeye na story yake kivingine kabisa. Of course kama ambavyo tunajua basi kuna couple ambazo huwa zina trendi sana kunako soko hii hapa la Bongo Movie, Bongo Flava, lakini celebrities wote. Lakini pia Mbosso tunajua ni mtu aliyekuwa na kapo yake, mpenzi wake akiwa anaitwa Ruki, lakini wakiwa wamejaliwa kupata mtoto mmoja wa kiume anayeitwa Ikramu, ambapo pia tuliona wamepata kufanya 40 ambayo kweli ilitikisa jiji. 40 ilikuwa ni kubwa, ilihudhuriwa na ma celebrities wengi. Lakini sasa ndo kama hivyo, kama ilivyovunjika basi yalivyovunjika mahusiano ya watu wengine kama vile yalivyovunjikaga ya Diamond na wengine wengi, Rayvanny wote, basi pia hii hapa imemkuta Mbosso, na hii hapa basi imeweza kuthibitishwa na mtu mzima Diamond mwenyewe. Kwa mwenye akili atajua basi hii hapa ni kweli kwamba Mbosso na Ruki hawapo tena, wameachana. Lakini Mbosso tunajua kwamba Ikram sio kwamba ndo mtoto wake wa kwanza, la asha. Basi pia Mbosso ana watoto wengine watatu akiwa amezaa na wanawake tofauti tofauti, lakini mmoja ya wanawake ambao alizaa nao ni marehemu Boss Masa ambaye alikuwa anajihusisha na masuala mazima basi ya vichekesho. Alikuwa ni comedian dada huyu hapa, na alikuwa akifanya vizuri sana. Na basi Septemba 11, 2018 haikuwa riziki wala haikuwa bahati, Mungu aliweza kumchukua marehemu Boss Masa ambaye pia tuliona amefanya kazi nzuri. Alikadhalika tulipata kuona amekuwa ni video vixen kwenye ngoma ya mtu kama Whozu, ndo kama hivyo. Ni mdada ambaye kwa kweli alifanya vizuri. Sasa issue nzima ambayo imenifanya mimi nikusogeze hapa ni kwa kile ambacho alikifanya Mbosso Khan. Of course Mbosso Khan kama nilivyokuambia ana watoto wasiopungua wanne, akiwa wote amezaa na watoto na watu tofauti tofauti, kila mtoto akiwa na mama yake. Mtoto mmoja basi akiwa amezaa na marehemu Boss Masa, na Boss Masa yeye alipokuwa akifanyiwa interview alikuwa hajawahi kuthibitisha kwamba ana mtoto na Mbosso, wala Mbosso alikuwa hataki kuweka hadharani. Ni kitu ambacho alikuwa amekificha mpaka kwa familia yao. Hata mama yake mzazi alikuwa hajui kama Martha amezaa tena, amezaa na Maromboso ama Mbosso Khan. Sasa kile kitu kilikuja kujulikana mara baada ya alipofariki Boss Masa, ambapo kwa kweli iliandikwa caption ndefu sana na Mbosso, ambapo alipofariki Boss Masa. Embo mimi nikukumbushie tu kile alichokiandika Mbosso Septemba 11, 2019. Of course Mbosso aliandika hivi: kamposti Masa kisha akaandika, licha ya vipingamizi vingi juu ya mimi kuwa na wewe takribani au ndani ya zaidi ya miaka 5 iliyopita, hatukuachana kuonyeshana ni kiasi gani tulikuwa tunahitajiana kwenye safari yetu ya maisha, japo jitihada zetu hazikuweza kunifikisha mimi na wewe kuwa pamoja, ila mbegu tuliyoipanda, vuno letu ulichagua liwe siri baina yangu mimi na wewe. Sikukubishia, japo mwanzoni nilikukatalia kwa sababu nilijua kifua cha kuficha siri sina, ila nikakuahidi sitadiriki kuitoa popote, na hata waliotuhisi tulikuwa tunawakatalia, iwe faraga au mbele ya hadhara, tulitamka sio kweli. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Hayo ndo yalikuwa majibu yetu. Sasa umeondoka bila kunipa ruksa juu ya hili. Je, niendelee kuitunza hii siri? Na je, anavyoendelea kukua akija kuniuliza na nikamwambia mama alisema iwe siri, atanielewa kweli? Walai moyo wangu unauma Martha, hukupaswa kuondoka wakati huu mapema mno. Da, nenda Martha, Mwingi wa furaha na ucheshi. Hata mama kasema leo msibani. Jana ulikuwa unatabasamu hadi ulipofumba macho. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu akupe kauli thabiti, inshallah lala salama Martha. Hicho ndicho kitu alichokiandika Mbosso Khan siku ambapo aliondoka marehemu Martha ama alifariki Martha. Kwa kweli kilikuwa ni kitu cha kusikitisha sana kwa kile ambacho alikiandika Mbosso katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, basi juzi Mbosso ameweza kuposti picha akiwa ameinamia chini, jana imini, akiwa ameinamia chini, ikionyesha kwamba ana kitu ambacho kinamsumbua, lakini hakuweka caption yoyote kunako picha hiyo hapo. Lakini comment ya mtu mzima Diamond Platnumz na majibu ya Mbosso basi yanathibitisha kwamba Mbosso pamoja na Ruki hawapo tena, wala ndo hivyo, yani ndo imeshabaki story na itaendelea kubaki story. Kwa nini itaendelea kubaki story? Kwa sababu tayari wawili hao wametengana, lakini hatujui chochote kinaweza kutokea. Bana, alipoposti picha hiyo basi Diamond Platnumz aliweza kuandika, aliweza kucomment, usijali utapata tu demu mdogo wangu, maisha yanataka subra. Mbosso akamjibu Diamond Platnumz, kuna muda unakuwaga kama mlevi mambo yako. Of course alichokijibu Mbosso kwa kile alicho comment Diamond basi kinaonyesha kwamba Mbosso hakufurahishwa na Diamond kufunguka vile. Diamond kusema kwamba usijali utapata demu mwingine, utapata demu mdogo wangu, maisha yanataka subra. Basi hii inaashiria kabisa Mbosso kwa sasa hivi yupo single ama ni single boy, na yeye pamoja na Ruki hawapo tena na wameachana. Na alichokikomenti Diamond basi kimetuthibitisha hilo, lakini alichokijibu pia inaonekana kwamba basi inawezekana kwamba Mbosso alikuwa hataki mambo yake yawe hadharani. Lakini pia kupitia Insta story yake aliweza kuposti picha ya Martha, japokuwa kwa sasa hivi tayari amekwisha kudelete, lakini aliweza kuposti picha ya Martha kwenye Insta story yake kisha akaandika when I see you again. Yani inaonekana kweli amemkumbuka, kwa kuwa huyo anaonekana ni msichana ambaye basi atakuwa alikuwa hajawahi kumkwaza Mbosso wala hajawahi basi kumuumiza Mbosso kwa namna moja ama nyingine, mpaka imefikia hatua ameweza kumkumbuka hivyo kwa kitu ambacho atakuwa amefanyiwa, basi inawezekana basi atakuwa amemkumbuka sana Martha mpaka amediriki kuandika when I see you again. Kwa kweli inauma sana. Lakini pia kupitia picha yake hiyo, Romy Jons ambaye ni official DJ ya Diamond Platnumz kutoka WCB, basi pia yeye alicomment akaandika yataisha mdogo wangu, lakini pia Mbosso alijibu kwa kweli. Hii inaashiria kwa kweli hapa mambo sio mazuri, lakini Diamond ndo ametuthibitishia hilo kwa kupitia comment yake. Kwa kile ambacho amekicomment Diamond, basi mimi niseme tu hii ni dhahiri shahiri kwamba Mbosso pamoja na mama watoto wake hawapo vizuri, na imefikia kitu mpaka ameweza kumkumbuka Martha ambaye alitangulia mbele za haki mnamo Septemba 2019. Mungu alimpenda zaidi na hakuumwa muda mrefu, lakini ndo hivyo tena, kifo hakina gaodi wala kifo hakijulikani kinatokea muda gani wala kinakuja kwa staili gani. Ndo kama hivyo tunaweza kusema Diamond ametibua yaliyokuwa mafichoni dhidi ya Mbosso pamoja na Ruki ama Mama Ikram pamoja na Baba Ikram, ndivyo ninavyoweza kusema. Lakini pia kaya kumbuke kwamba wana mtoto, lakini sasa hii hatujajua tatizo linakuwa kwa wanawake ama tatizo linakuwa lipo kwa Mbosso mwenyewe, kwa kuwa tunaona huyu ni mwanamke wake wa nne kuzaa naye na sasa hivi ana watoto takribani wanne. Je, unahisi kwamba tatizo litakuwa kwa Mbosso ama tatizo litakuwa ni kwa wanawake ambao Mungu anamjalia kukutana nao? Mimi niseme tu una muda na unaweza pia kuniachia maoni yako hapo chini kwenye comment section na mimi nitayasoma kwa kile ambacho umeweza kukisikia kuhusiana na Mbosso, Diamond Platnumz, lakini pia pamoja na Boss Martha kukumbukwa na aliyekuwa mzazi mwenzake. Ndo kama hivyo ambapo pia vitu kama hivyo vilifichwa kwamba Mbosso hajazaa na Martha, ilikataliwa, ndugu zake walikuwa wakikataa msibani, lakini dada wa marehemu alikuwa akikubali na kuthibitisha kwamba kweli wana mtoto mwenye umri wa miaka kama sio 6 7, lakini ndo hivyo tena, I mean kama sio minne mitano, lakini ndo hivyo imetokewa, imefichwa na haijatakiwa kuweka hadharani. Mama yake mzazi na Martha alikataa, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Kwa caption ambayo aliweza kuiandika Mbosso, basi iliashiria kabisa alizaa na Martha na walijiwekea dhania na dhamira kwamba hakuna kusema popote na itakuwa ni siri ya kwao. Sasa ndo hivyo, amempata mwanamke mwingine amezaa naye, lakini imekuwa so risky. Sasa hivi tumethibitishiwa na mtu mzima Diamond, lakini pia Mbosso ameweza kummind Diamond kwa comment ambayo ameweza kuicomment kunako page yake ya Instagram kupitia picha aliyokuwa ameiposti. Nilikuletea story hii na mchongo huu unaitwa Queen of Social Media Ray Kavishe. Unachotakiwa tu wewe ni kuhakikisha unakaa karibu na sisi kwa update zote kuhusiana na burudani mbalimbali. Sisi tunakufikishia hapa kwa muda na wakati ambao unakuwa ni sahihi. Mimi niweze tu kukwambia endelea kuwa karibu na sisi till next time. Bye bye.